Sasa ni wakati wa musim wa ufungaji wa mwezi wa Ramadhani, ambapo ninalolijua mimi, wanawake hawakuachwa nyuma.
Kabisa.
Wanawake wako mstari wa mbele katika ibada hii. Kwa hivi hatukosi la kusema kuhusu wao. Tumeona angalau kwa sababu siku tena za shuka, tuangalie angalau kipindi cha mwisho hiki kinachokuja. Kama ambavyo twajua Uislamu wasema innamal a'malu bil khawatim, ibada zaangaliwa mwisho zaidi.
Naam. Naam.
Na hata mambo mengi, hata harusi angaliwa mwisho itakavyofanya, ifane kisha ianguke itakuwa mbalaa. Washaelewa? Kwa hivi katika kuangalia mwisho tumebakiwa na siku chache sana za kuhesabu kwa vidole kwamba tunakwenda sasa katika kilele cha mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameikuza sana.
Lailatul Qadr. Naam.
Kuikuza siku hii imekuzwa Qur'an, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu anatupa habari kwamba katika siku hizo ndio wakati Qur'ani ilishuka. Nini Qur'ani? Hudan linnas, uongofu kwa umma, uongofu kwa watu.
Kwa umma.
Na kama tuonavyo, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi, pamoja na kwamba bado twasota, lakini imetuongoza kwa mengi, kuweza katika wakati huu kufunga watu kwa hiari zao.
Alhamdulillah. Naam.
Si kila afungaye hana kitu nyumbani. Kuna watu wafunga, friza zimejaa, friji zimejaa, store zimejaa, lakini akasema potelea mbali, asumu lillahi, nafunga kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Kweli.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, nyinyi ambao mumemwamini Mwenyezi Mungu.
La'allakum tattaqun.
Hii kazi imewashinda watu wengi, imebakia na waumini peke yake. Ukitasikia vipembeni pembeni kwamba sisi bado au sisi twafunga, twanwa chai, sijui hivi hivi, maneno mengi, lakini ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, nyinyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mumelazimishwa kufunga.
Yeah.
Na si peke yetu, kumbe kwa mambo yaendavyo katika dunia na Mwenyezi Mungu alivyoiweka dunia ni boya ni boya la mambo, mabadiliko, tabu mbalimbali na raha zake. Leo ni haya, kesho ni yale.
Kweli.
Sasa Mwenyezi Mungu kutufundisha kuishi, wewe kwanza jifundishe kuwa na njaa kabla haijafika kuwa ni lazima.
Kweli.
Hili sidhani kama lataka kuelezwa sana kwa hali ilivyo nchi au ulimwengu sasa hivi, kilio cha kila pahali.
Hata wamepata kuona watazamaji kabla kipindi hakijaanza leo kulikuwa na lile tangazo kuonyesha baadhi ya nchi ambazo subhanallah hamna chakula, watu watapata wapi iftari?
Naam, mambo ni hayo. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kwamba nitawapa mitihani watu ya babaiko, wasiwasi, hofu na njaa, ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiisifu njaa asema fabisa dhajia, kitu kibaya sana kulala nacho, lakini kwa sababu imebeba mfumo wa kutupeleka kwenda kumcha Mwenyezi Mungu, tumebeba saumu.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam.
Na kwa ilivyo yaonekana kama kutiba ala alladhina min qablikum, imewekwa nyinyi kulazimishwa kufunga, musisononeke, msibabaike.
Naam.
Hivyo ndivyo walivyoamrishwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hivi ni kusema kwamba dunia haiwezi kwenda na kupeleka mambo yake bila kwamba kuna watu wafunga.
Naam.
Katika kufunga, mmoja aulizwa, kwa nini tumepewa kufunga? Jawabu yake, Amjibu shekhe huyu, amjibu aliyemuuliza, ni kwa sababu wenye nacho wajue uchungu wasokuwa nacho, na waweze wenye nacho kusimama kujua hali za walio hawanacho, wasonacho.
Kweli wasionacho.
Utaona wewe siku zote ikiwa twashiba, hata akija maskini kukuomba wewe angalia chenji ndogo tu siku zote.
Naam.
Angalia chenji ndogo ukampa hivi, yani wewe humpi zimfae, wampa kuondoa fujo.
Vishilingi vishilingi.
Lakini sasa hivi misikiti ni hivi tu. Bahati mbaya tumepata ni hino wakati huu mambo hayakuwezekana kama yalivyokuwa, lakini twaona kwamba katika maeneo mengi watu walipofunga wameona kwamba sasa watoe chakula, wapeleke chakula, kwa sababu matajiri walipopata njaa walikumbuka.
Naam.
Ndivyo ilivyo hivi, mtu wa breakfast, break saa 4, lunch mchana, saa 10 chai, kufanyaje hivi namna hii.
Tea break. Tea break ya saa 10 tena.
Tuelewana vizuri?
Naam, tupo pamoja.
Wengi wetu hatuli, hata wengi wetu hatuli kwa sababu tuna njaa, twala kwa sababu tu sasa ni lunch time. Ikishafika lunch time chakula kishawekwa. Sasa imepata kutukumbusha wale ambao wamesahau kwamba kuna kitu chaitwa breakfast ya duniani, wamesahau kuna kitu chaitwa lunch duniani, wamesahau kwamba kuna kitu chaitwa sapa hapa hapa kwetu.
Naam, ni kweli.
Misiba na matatizo yaliyotokea upande wa mafuriko, upande wa mambo mbalimbali, kuna watu wakwambia leo ni siku 3 hatujakula, leo ni siku 2 hatujakula.
Naam.
Kwa fikra hii Mwenyezi Mungu ametuletea kufunga.
Naam.
Katika kufunga kunatupa kujua kuendelea nini kwa asiyekuwa na kazi, kuendelea nini kwa aliyefukuzwa kazi, kuendelea nini kwa ambaye hajaweza kufanya kazi, kuendelea nini, kuendelea nini, kuendelea nini. Twenda vizuri. Na dunia tukikosa lolote la kukosa, binadamu ni ndugu moja, wote ni wana wa Adamu.
Tuenda vizuri Sheikh.
Kwa hivi alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba watu ni kama mwili mmoja.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwili mmoja, kidole kikiuma kichwa hakiwezi kulala, sikio likiuma mguu hauwezi kulala. Kwa hivi katika mambo kama haya, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Ala min qablikum la'allakum tattaqun.
Iwafundishe kufunga utaratibu wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufanya kila alilokuamrisha.
Naam.
Umeamrishwa hili, umeamrishwa hili, umeamrishwa hili, umeamrishwa hili, umepuza, umepuza, umepuza. Lakini uliposhikwa na njaa watu wataka tarawih. Uliposhikwa na njaa watu wataka qiyamu layl. Uliposhikwa na njaa watu wataka kheri, wakimbilia kheri mbalimbali.
Naam.
Kwa sababu hii yote haya watoto wa kike hawakuachwa nyuma. Wasaimina wasaimat, kwa kuna wafungaji wanaume na kuna wafungaji wanawake equal, vile walivyofaradhiwa hawa, walivyolazimishwa hawa, ndivyo walivyolazimishwa wale.
Wanawake. Naam.
Kwa sababu hii tumeona tuone nini tuangalia katika ufungaji, nini twafanya katika ufungaji, kwa sababu lengo na shabaha kubwa aliyotuwekea Mwenyezi Mungu ni kumcha Mungu.
Naam.
Umche Mungu kwa kujua hivi ninavyoshiba mimi nkimwaga, kumbe kuna mwenzangu alala njaa.
Ehe, kweli.
Kule kuenuka ukamrehemu. Kuna hadithi hasa ya kuambiwa wanawake ndio walioko majikoni, si tulio ni waume mara nyingine hatuna habari kuendelea nini, supu iliyobakia, supu iliyokuwa akiba hatujui.
Naam.
Mtume asema wanawake wa Kiislamu, musisahau kuwarehemu wenzenu, majirani zenu, japo we kula nyama yote, lakini japo kwa vile vifupa vya supu vilivyobakia.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mjulie mwenzako, mkumbuke mwenzako namna utakavyokuwa yeye ana wengine, yeye ana kizazi kikubwa kuliko wewe, yeye ana majukumu makubwa kuliko yeye, ana mamake mgonjwa, ana babake mzee, ana ndugu yake hana kazi, yeye mwenyewe.
Umkumbuke jirani yako. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivi katika hali namna hii kwatakiwa na utaratibu mzuri. Hadithi zilizokuja ni kwamba si kufunga tu kuacha kula na kuacha kunywa, kuacha upuzi, uwe na fikra za kisawasawa kwamba janga hili mimi nimelazimishwa na Mwenyezi Mungu, nimejifungia masaa 14 kwa siku, masaa 13 nitafungua.
Mm. Mhm. Naam.
Kuna mtu amfunga hafungui, kuna mtu amefunga na hafungui,
Mhm. Mhm. Hana.
hata maji ya kunywa hana. Kwa hivi utaratibu huu Mtume amewambia wanawake wa Kiislamu, musisahau kuwasahau wenzenu angalau kwa chochote kitakachokuwa chazidi jikoni.
Naam. Mhm. Mm.
Ongeza mchuzi wa chakula chako kwa sababu ya jirani yako, ongeza hivi, ongeza hivi, ongeza hivi.
Mm. Mhm. Mhm.
Tuelewana vizuri.
Naam, tuelewana Sheikh.
Kwa hivi, kwa utaratibu namna hii, watoto wa kike yatakiwa wasimame imara kuliangalia vyema hili. Kwa nini watoto wa kike ndio wazazi wa watu wote hawa?
Mhm.
Jibaba laweza kanusha wanawe, jibaba laweza ruka likajifanya, likajifanya, mama hawezi.
Mhm. Hawezi.
Kwa hivi kila binadamu muonaye ni mtoto wa mwanamke, watakiwa kubeba zaidi ni wana wao hawa.
Mm. Naam.
Tuelewana vizuri.
Naam Sheikh.
Uchungu wa nini ujuae?
Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi.
Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Wazazi ni wanawake katika dunia hii. Wewe ushasikia ambulance impita mbio hapo, ukiulizwa kwamba shekhe anajifungua, hata mende hawezi kujifungua. Usiaone mambo ni majukumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kuchukua jukumu la kuleta umma wote, kila umuonaye mwekundu, mweusi, mrefu, mfupi, kiwete, aliye mzima, ni mtoto wa mwanamke.
Naam, naam.
Kwa hivi wanawake mumechaguliwa kuwa mstari wa mbele katika dini hii. For your information, wanawake ndiye Muislamu wa kwanza, Khadija binti Khuwailid.
Naam, naam, naam.
Baada ya nabii, Muislamu wa kwanza ni mwanamke katika umma huu.
Wa Kiislamu, alhamdulillah, neema.
Umma jirani tuliotoka, Maryam binti Imran mamake Isa amekuwa Muislamu kabla ya Nabii Isa hajaja. Tuenda vizuri.
Tenda vizuri Sheikh.
Kwa hivi tuwe na utaratibu. Wanawake si watu wadogo. Miaka 2000 iliyopita, wao wamejitazataza sasa kujifanya wao ndio. Miaka 2000 iliyopita amezaa mwanamke bila ya mume, imetangazwa kila pahali iko.
Naam. Naam, naam.
Mtoto amezaliwa, amefanya kazi zake, ameishi, yu hai mpaka sasa, kwa baadhi ya kauli ambazo zatufikia. Kwa hivi bwana, watoto wa kike enukeni imara.
Naam. Haya Sheikh, tusubiri papo hapo.
Naam.
Watoto wa kike tuambua tuenuke imara. Hapa tulipofika mtazamaji, nachukua pumziko fupi, lakini tutakaporejea usishangae kwa nini Sheikh ameanza kote huko. Tunaangazia mwanamke na Ramadhani, na haswa ni yale mambo yanayowapasa wanawake kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimekuuliza dadangu, wewe wafanya nini? Tutakaporejea nieleze.
HorizonTV, the beacon for the nation. You're watching HorizonTV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majanga yamejaa, virusi aina mbalimbali leo. Binadamu akitaka kufaidi kwa maisha ya leo, kesho, hana budi kuwa mtumwa kamili wa Allah aliyemuumba. Kinachomfanya yeye kuwa tofauti ni akili. Analokatazwa ataliacha na analoamrishwa atalifanya. Allah tabarak wa taala alimuumba mwanadamu akamfanya kwamba ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote vingine. Mwanadamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Al-Istighfar means seeking forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala. A time to connect to Him. The ways in which He has given us to connect is Al-Istighfar. Choose between what is good and what is bad. Times when we are swayed to do things that are not good. During the month of Ramadan, the window is widened. Opportunities of blessings, of mercy open up to us, and that is how we bond with the Creator. Our sins, by His will and by His mercy, are forgiven. My name is Ustadh Batuli Suleiman, and these are the virtues of Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, majamaa mtaani, nikidhani mko poa sana. Hii ni show yako upendao kutoka Horizon TV. Hii ni show ya Ramadhani ya Matini. Hizi ni stuff zina affect wasee nyumbani huko mtaani, katika mbogi yako.
Sheikh, tunapaka makeup, tunapiga picha, personal pics, tunapost. Unaonaje kuhusu hii stuff?
Kuna wale ambao wanawekanga hata picha hata si zao. Unajua hata mtu labda in real life akangi hivyo, anaweka picha ya mtu anaweka hapo kujifanyia ndio yeye. Kuna wengine ambao wekanga picha amefunga niqab lakini macho vile ameipodoa nikaa tu iko ndethe, unajua.
Kama ni kupost ama kama ni kuchat, manze chat na kwa zile group zini beneficiary, utapata hadithi, utapata mawaidha na kila stuff.
Mahadith, Maquran.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Iwapo una swali lolote, basi tutumie katika nambari ya rafa iliyoko kwenye skrini yako, na tutakapoanza kitengo cha tatu katika kipindi, basi tutafungua simu zetu uweze kupiga simu kama una swali, dadangu, mamangu, kakangu, kuhusu mwanamke na Ramadhani. Mambo yanayowapasa wanawake kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yapi? Sheikh, tuongoze.
Naam. Kitu cha kusikitisha ni kwamba sijui nani aliwatoa wanawake kundi kubwa katika mwezi wa Ramadhani, badala ya kushughulika na ibada, kushughulika na mawazo ya uchamungu, kushughulika na kuangalia ile rehma Mwenyezi Mungu amewaasa Ramadhani watu chungu nzima tumetoka nao, guu mosi guu pili, tukifika karibu na Ramadhani wamekufa.
Naam. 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 Naam.
Fika karibu na Ramadhani wamepata maradhi hawezi kufunga. Tukifika karibu na Ramadhani, visa hivi ambavyo tuviona sasa hivi ni visa vikubwa. Alhamdulillah, mimi na wewe kwamba Mwenyezi Mungu ametufanya ni watu wa kuona, si watu ambao vimetupasa.
Alhamdulillah. Naam.
Kwa hivi wanawake wamekuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndio tumeambiwa tupunguze kula, ndio upishi mwingi, ndio upishi mwingi. Shughuli za upishi zinawachokesha wakati wa ibada.
Hazeshi.
Nabii Muhammad asema, inna Allaha azza wa jalla faradha siyama Ramadhan wa sanantu qiyamahu faman samahu wa qamahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hadithi sahih. Mwenyezi Mungu ameweka watu wafunge mchana, na mimi nimeweka program za kufanya ibada usiku, kwa sababu lengo la Ramadhani ni kwenda kumcha Mungu.
Naam.
Kwa hivyo kumcha Mungu tutapata katika ibada, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha kwa makosa makosa tuliyofanya na kadhalika.
Naam.
Wanawake watapika, atangia siku zote ilikuwa medi ya tosha, mchana kanga kanga watu wakala wakesha. Mwezi wa Ramadhani haswa mwezi huu tuliopata ambao kuwa hatuko makazini, hatu shughuli nyingi zimekatika.
Naam.
Saa 2:30 watu wako shopping, yule antamani kile kiko huku, yule antamani kile mashiriki ile, akusanya akusanya, akirudi saa 8. Na kila ukikusanya vingi, maana yake ni kupika sana.
Muda huo.
Angie jikoni, pengine apitwe na salati la asri, pengine akumbushwe kwamba kushadhiniwa,
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Magharibi yatoka, lakini na unga wangu haujaumka, na namaliza naja, akija ni isha. Sawa.
Mm.
Sasa vyakula vilivyopangwa tangu saa 2 vimepikwa mpaka vimegongana na maghrib. Kula kwake ni vishindo, kula kwake ni kazi kubwa.
Ni vishindo. Mm.
Tuenda vizuri.
Mm.
Kwa hivi wamekuwa wachofu, wamechoka, kwa sababu tangu hapo kazi zao ni za kuchokesha.
Naam.
Watoto ni juu yao, masarifu ya nyumbani ni juu yao, kuangalia kutaliwa nini, kutakunwa nini, tutafanya hivi.
Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu akaleta rehma, kuleta mwezi wa kupunguza.
Mm.
Ilitakiwa angalau ukiangalia ile programu ya Mtume wa sallam, adhani wakati umefika, kula tende moja mbili tatu,
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
watu watakaa na bajia na sambusa na vitumbua na vibibi na kaimati na jeledi na fanyaje fanyaje.
Lakini Sheikh, si tuliambiwa kama kwa mfano, mimi nakumbuka tukifundishwa madrasa tuliambiwa kama kwa mfano wewe waona katika swala hutokuwa na khushu, keti ufungue na hizo bajia, sambusa, kaimati, birimbi, ukwaju. Mm.
Sala haifai kutolewa katika wakati kwa sababu wewe una mbirimbi na kaimati. Tuelewana vizuri.
Mm.
Ile programu ya Mtume lazima hii dini mwende kama alivyokwenda mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio itakuwa imefika pahali ya kufaa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Mhm. Mhm.
Adhan, Mtume anakupa tende, kula tende. Hujamaliza kukaa vizuri, kumekimiwa. Angalia ile program vile ilivyofanywa.
Mhm.
Mara zote kukimiwa huwa sasa ni kusukutua na kwenda mbio.
Naam.
Tunakwenda, tukimaliza baada ya kusali maghrib, tunatarakai, tunakaa kwa chakula. Tuenda vizuri?
Tuenda vizuri Sheikh.
Hatujamaliza vizuri, vikombe vya uji vikali nusu, adhani ya Isha imeingia.
Isha. Mm.
Umeiona ile?
Mm.
Haya, twendeni tukaswali Isha. Tukimaliza kuswali Isha, mtu wa tarawehe atuambia swala imesimama.
Naam.
Sasa iangalie ile programu ilivyowekwa yote. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna chombo, hakuna pahali pabaya mtu anaweka kitu kama tumbo, kama tumbo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kulu washrabu wala tusrifu, kuleni tunu mustamanizo, there's no problem, kulu min tayyibati ma razaqnakum, lakini musipite
Mhm. Mhm.
tumbo. Asema ikiwa itakuwa lazima mule, na lazima tule kwa sababu ya hali ya mwanadamu, amepangwa ale aweze kupata siha ya mambo mengine.
Naam.
Ikiwa itakuwa lazima mule, basi thuluthi moja ya chakula, thuluthi moja iwe maji, thuluthi moja iwe angalau pumzi.
Naam. Hewa. Mm.
Mtu hukata pumzi zikawa za panda zikishuka, wafikiri mpando na pepo. Sasa vitu kama hivi watoto wa kike yatakiwa na watoto wawaangalia,
Naam.
na watoto wawaangalia, majirani wawaangalia.
Mm.
Katika kupika sana, huyu ameanza kupika tangu hata chapati mbili, mchoyo huyu, hata hivi, hata chai, hata hivi. Wakati mmoja mwana wa Abubakar Siddiq, huyu ni dadake mwana Aisha, alikuwa ni Asma bint Abubakar, amekuja Madina, hali ngumu, walisafiri kwa tabu, watu na dhiki, amekuja mumewe hajapata kazi, maisha magumu makali kwelikweli.
Hatupi. Mhm. Naam. Mhm.
Ikaja ikawa kuna mwanamke wa Kiyahudi jirani. Asma kila akisikia supu iletavyo, na wakati huo ni mjamzito yeye.
Mhm.
Sasa sijui ni matamaniwa ya ujauzito, ni matamaniwa ya njaa, au ni yote mawili.
Mhm. Mhm.
Akabisha kule kwa mwanamke wa Kiyahudi, nini?
Mhm.
Nataka moto. Akatiliwa moto, akaja nao huko nyumbani kwake, ataka tuangalie hali hizi.
Kama wewe hujabishiwa, watu huweza kubishiwa.
Ehe.
Akaja nao moto nyumbani, akauzima, akarudi.
Kauzima.
Aliuzima akarudi. Ataka yule aelewe, lakini hashiki dira yule.
Eh.
Akaenda tena, mwanangu moto sasa hivi nzima. Akamtilia tena, akaja akauzima, akaenda tena. Sasa yule amropokea, moto moto moto, mume yuingia.
Naam. Naam.
Vipi, mbona amtolee maneno huyu binti? Kuja moto mara ya kwanza, moto mara ya pili. Akamwambia wewe huna akili, huyu ana njaa, mtilie chakula, mtilie hata kama supu.
Mm.
Sasa hayo yatupita namna gani? Usikia watu tuzunguke huyu bwana, atatuomba yule.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tende tende tende, kila za tende tende tende, kwani mimi nina kazi ya tende, mimi nina kazi ya hivi, mimi nina kazi ya hivi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sasa wanawake watakiwa ndio wapishi wanaoweza kujua kitakachobakia, kitakachobakia na kuwe salama bila ya fujo ndani ya nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hivi warudi washibe kidogo. Mtume ametupa ile kushiba kidogo, turudi katika kumwabudu Mwenyezi.
Naam.
Yeye asema sanantu qiyamahu, mimi ndiye niliweka program za kusimama usiku katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Lakini wanavyokula watu si rahisi kuweza kusimama mwezi wa Ramadhani. Ni yo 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 yo, ni yale ninaosema, wengine hujibwaga pale pale jikoni na bado yuwakumbuka, faluda yangu msiile mwenyewe hino aniletea fulani, na mama zile bajia mzipige, zile bajia zinkupeleka mbio wala zisiguswe.
Mm.
Atwendi namna hiyo Maria.
Najibwaga jikoni.
Na njibwaga jikoni, kila kitu pale pale jikoni. Ushaelewa? Kwa hivi tunataka tujue malengo na fikra ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu imewashinda watu.
Mm. Naam.
Mwenyezi Mungu ametuachia sisi somo.
Mhm. Naam.
Kwa hivi ni mawazo makubwa katika kufunga.
Naam.
Watu wanapata mawazo ya kuona dhiki za watu, tunapata mawazo ya kuona maradhi ya watu, tunapata mawazo ya kuona taratibu mbalimbali mbali za usumbufu unaowafika watu.
Mhm. Mhm.
Hii ni dunia.
Mhm.
Ni hatua gani umechukua? Ni taratibu gani umechukua? Yataka mkazane. Ikiwa mtapika sana, Mwenyezi Mungu akujalie umepika sana, toa chakula.
Naam.
Sio mfanye mahamri 60.
Mm.
Ulikuwa mpanga wewe na mzee kuyakata yote. Toa mahamri 5 yende, ule mrundu wa kaimati toa zende.
60. Naam.
Huna angalau maji mazuri ya kunywa.
Naam.
Wewe una friji, wewe una hivi, una vyombo vya kuhifadhi maji, unamjua jirani yako hali aliyo, peleka maji.
Naam. Mm.
Ambapo kuna thawabu kubwa hapa zinapatikana. Mwenye kumfuturisha mwenziwe aliyefunga analipwa malipo ya saumu ya yule, pamoja na kwamba yule hapokonywi.
Naam. Naam. Sheikh, umefanya vizuri kukumbusha watu nini jambo kama hilo, manake mara nyingi hususan tuseme kama hapa Nairobi, kule Mombasa naona ni kama tamaduni huwa watu wanafanya ile wakishapika iftari zinazunguka ndani ya nyumba. Utapata pengine katika nyumba yako Sheikh mumepika tambi, lakini iftari utakazoona mezani ni zaidi ya tambi kwa sababu majirani wameleta.
Ndio. No.
Lakini subhanallah, huku sijaona Sheikh, jirani hata hamjui jirani mwenzake.
Hapa si matatizo kwamba mtu hamjui jirani mwenzake. Matatizo kwanza ya masafa, mtu mpaka mwingine ni kazi kubwa, ushaelewa.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Mara nyingi tumekuja hapa makazini kumwelewa huyu, kumwelewa yule.
Naam.
Sasa Waislamu watakiwa wawe na tabia zao kama walivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si kwamba jirani basi yuko, we humjui, hamhusiani, humjui jina, wewe toka mlango wa mbele au toka mlango wa nyuma.
Naam. Mhm.
Mtume asema nimehusiwa kuhusu majirani, nimehusiwa, nimelazimishwa kuwafanyia ihsani majirani, mpaka nimeona kwamba labuda itakuwa mi na jirani turithiana.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Mhm.
To that extent iko si jambo finyu. Kwa hivyo ile mambo kuja kusema anajuaje, mimi niko hapa mwaka wa 6 lakini mimi sijui, naona tu watu waenda juu huko kishuka. Si Kiislamu. Iko utakuwa na kuishi namna hiyo, Ahibba linasi ma tuhibu linafsi, wajue watu, wakirimu watu, jikaribishe wewe kwa watu.
Naam. Tuhibbu binafsik. Pengine. Naam.
Sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mwezi wa Ramadhani, ambaye Nabii Muhammad alikuwa tabia yake ni ukarimu sana, lakini akiongeza spidi ya ukarimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kwamba alikuwa bizi sana katika mwezi wa Ramadhani.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Mtukufu wa Ramadhani.
Ndio wakati, ndio kipindi anachoshuka Jibrili kuja kumfundisha Mtume Qur'an. So Qur'an yashuka kwa jumla, Qur'an yashuka kwa hukumu, Qur'an yashuka kwa, lakini kisha yatakapangwa.
Naam. Naam.
Hii ndio itwe sura hii, aya hizi mbili tia hapa, aya hizi ziende sura ile. Ilikuwa ni kazi kubwa ikifanywa na Mtume na Jibrili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Pamoja na hayo, Mtume anakumbuka jirani, peleka hiki, peleka hiki, huyu huyu Bilal, kumbakia senti zozote mpelekee fulani, nakwenda huku sikupanda mtu, hapana Bilal, endelea, tafuta hivi.
Ndo.
Yataka tuwe na moyo huo. Naam.
Shukran Sheikh kwa kutukumbusha kama hivyo. Mmoja hapa anasema asalamu alaikum, napongeza kipindi. Almasi kutoka Mombasa. Na kuna swali, kuna mtu ametuma.
Naam.
Subiri tuchukue mapumziko mtazamaji, tunapumzika kidogo. Tutakaporejea simu zetu zitakuwa ziko wazi. Unaweza kupiga simu ukauliza, je, mwanamke anapasa kufanya nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na maswali yako nitakuwa nayangalia, usende mbali mtazamaji.
Naam.
Naweza toka.
Horizon TV, the beacon for the nation.
The holy month of Ramadan is the 9th month in the Islamic calendar. O you who believe, fasting in the month of Ramadan has been prescribed to you as it was prescribed or decreed upon those who were before you. La'allakum tattaqun. To get closer to Him, forgiveness for our sins. My name is Sheikh Ibrahim Lethome, and these are the virtues of Ramadan.
Imagine a mosque without prayers, a home without a family, a country without people, people without their country. Imagine a mother without support, a child without love, a grandparent without care. Imagine fasting without iftar, or iftar without gatherings. Imagine compassion without action. Imagine Ramadan without giving. Millions of refugees are still uprooted from their homes, struggling to afford even their basic needs. Now imagine what your donation can do. Every gift counts.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy.
Mtazamaji, ni furaha yangu kwamba bado upo nasi na unaendelea kujifunza kama na vile na mimi pia najifunza. Kabla hatujaondoka, Sheikh alikuwa ametukumbusha kwamba jirani yako ni lazima umjulie hali, ujue je kama yeye ana chakula ama la. We usipike tu futari zako ukavimbiwa na futari na jirani yako hata maji ya kunywa hana. Unapomfuturisha mwenzako, kumbuka na wewe unapata thawabu za ile funga alokuwa nayo. Laini zetu za simu kwa sasa mtazamaji ziko wazi, unaweza kutupigia simu tuulize maswali na mambo kuhusiana na yanayowafaa kufanya ama yanayopasa kufanya wanawake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, pengine kama nikichukua baadhi ya maswali ambayo yameweza kuingia kwa sasa, kuna mmoja anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema je, yafaa? Huyu anasema Sheikh, jirani yangu hafungi lakini watoto wanafunga ila hawaswali. Je, nafaa kuwapelekea chakula?
Hawa watoto hawana makosa, shaelewa.
Naam. Mhm.
Maadamu ni watoto watakiwa malezi.
Mhm.
Mshike huyu jirani yako.
Mhm.
Wewe hapa jukumu lako ni kumnasihi jirani yako kwa huruma na kwa utaratibu unaofaa, ukamuhimiza.
Mhm. Naam.
Ni wakati huu tu sasa hivi tumekosa misikiti katika namna fulani, lakini koko koko bwana, dhuhuri hii bwana, twenzetu bwana, twenzetu shekhe.
Mhm. Naam. Ehe.
Aweza siku ya kwanza pengine akasita kwa sababu pengine kujitayarisha kuwa vizuri, lakini ukikariri hili mara mbili tatu, ataona haya, ameingia.
Mhm. Naam.
Ushaelewa?
Mhm.
Bwana, leo tutafuturu pamoja bwana.
Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Katika kufuturu pamoja, angalia jambo ambalo laweza kufanyika. Ushaelewa? Kama wakati huu wa sasa kila jambo lina kheri yake.
Naam.
Wakati huu sasa hatuendi misikitini tu, ni hino tunaswali. Mwite alasiri musali pamoja, mwite adhuhuri musali pamoja, muoneshe kwamba kuna hii faragha imetokea. Huu wakati tuna lengo la kumcha Mwenyezi Mungu ni hivi.
Naam. Mhm.
Umeshaelewa?
Mhm.
Sasa haitakuwa tu Mariam kwa kumvamia mtu pa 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 afanye kila kitu, lakini taratibu.
Kweli kweli.
Wewe umenasihiwa mangapi? Wewe ulikuwa na peteka peteka ngapi watu wakuwezao, rafiki yako, colleague, whatever, mfanya naye kazi.
Mengi Sheikh. Naam.
Alhamdulillah hujakuwa, lakini angalau kwa hivi jirani yako, ahiba linnas ma tuhibu linafsik, jaribu kuwa wewe waona watusha waishi na jirani ambaye wewe waswali yeye haswali, uone kwamba ya kutia dhiki kwamba una jirani wewe wafunga yeye hafungi na yeye ni Muislamu.
Alhamdulillah. Binafsik, naam. Naam. Mhm. Afunge. Naam.
Taratibu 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 taratibu. Jirani, nakumbuka mtu alikuwa na jirani yake alikuwa jiasi halifungi, akachukua futari vitu ni hii, nakwambia bwana, mimi najua wewe wafunga zaidi kuliko mimi kwa sababu wewe una watoto ni hino basi bwana hii ni hino chakula hiki na mimi nitakuja kula huko nyumbani.
Mhm. Mm. Naam.
Yule jamaa akaona pata ka adjustment, pata kama rekebisho.
Mm.
Umeshaelewa? Sasa watu huleana kwa namna hiyo, si kwamba basi na jirani hafungi na jirani haswali ukaiacha hivyo.
Naam. Naam.
Ni masuhulia, utaulizwa na Mwenyezi Mungu.
Haya. Naam.
Mungu alikupa wewe dini, kwa nini hukuwapa wenzako? Na mumeambiwa nyinyi kila mmoja ni masuul kwa alilopewa.
Mkweli Sheikh. Haya. Sheikh, tupokee simu.
Naam.
Assalamu alaikum. Horizon TV, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu.
Halo, mimi
Twakupata?
naitwa Ngasa County. Nauliza, niko na watu Waislamu, nafaa kuwapa futari?
Naam. Naomba uulize tena swali lako, sikupati vizuri kakangu. Unauliza nini?
Nauliza kama niko na ambao si Waislamu, nafaa kuwapa futari? Nauliza wale ambao naishi nao,
Una mke ambaye si Muislamu, ehe, je?
majirani zangu huwa si Waislamu,
O, majirani zako si Waislamu. Je, wafaa kuwapelekea chakula?
na nafaa?
Okay, utajibiwa kakangu.
Inshallah.
Naam, ikiwa una majirani zako si Waislamu, ni binadamu.
Ehe, Sheikh. Naam. Mhm. Kweli?
Tunaenda vizuri?
Eh.
Ni binadamu.
Ni wangapi tulio Waislamu twafanya kazi kwa wasio kwa Waislamu? Mbona wametupa wao kazi?
Wengi.
Tuelewana vizuri?
Tuelewana Sheikh.
Umepata mtihani wa kwamba una majirani wasiokuwa Waislamu, ni jukumu lako kuwazoezesha kuutamani Uislamu.
Naam.
Sema nao maneno mazuri, sema nao maneno ya kweli, ushaelewa.
Naam.
Wamenyamaza, wajulie hali. Umeona ile nyumba iangalie wewe, nini dhiki za hapa nyumbani, pengine wana dhiki, wasaidie. Unaambiwa katika dini hii, ikiwa jirani yako na Mtume akisema hadithi hii kwamba mimi nimesukumwa, yani nimesongezwa
Kumkirimu jirani.
kuwafanyia hisani majirani, hawakuambiwa ni Waislamu. Wala Mtume hakuwa na majirani Waislamu watupu, alikuwa na majirani mpaka Mayahudi.
Naam. Kweli.
Tuenda vizuri.
Naam.
Umar bin al-Khattab anazunguka katika mji, anamuona mtu Yahudi. Nani huyu? Mwanadamu huyu aishi hapa lakini hana kazi. Amekwenda mwenyewe Baitul Mali, akaenda akachukua ni hino cha kumpa afanye kazi.
Naam.
Usikae bila kazi.
Naam.
Sasa kwanza wewe kuwa wapenda kuwaona watu hawa ni wanadamu, na hii dini alionipa mimi nayo kuwapa watu pia.
Mhm. Naam.
Hii dini alionipa Mwenyezi Mungu, na mimi nimeamrishwa kuwafundisha watu.
Kweli.
Ingia taratibu, ingia kwa ihsani, ingia kwa ujirani wa Kiislamu, ingia kwa sio unaona wewe jirani yako wamjua kwamba kazi amesimamishwa, skuli ziwazi, pea za soksi za watoto wako zimeanza huku mpaka kule, yeye hana soksi ameanika.
Mm. Mm.
Kwa nini hajaanika soksi huyu? Ni kwamba ana dhiki hana, na Mwenyezi Mungu amekuleta kusudi kuwa jirani yake.
Mm. Mm. Mhm.
Uangalie amana uliopewa na Mwenyezi Mungu, Uislamu uliopewa na Mwenyezi Mungu, ihsani uliopewa na Mwenyezi Mungu, tabia uliopewa na Mwenyezi Mungu, kwenda kwa majirani zako. Naam.
Shukran Sheikh. Hapa kuna mmoja anasema asalamu alaikum, mimi ni msichana kutoka Mombasa.
Naam.
Namuuliza ustadh, katika huu mwezi wa Ramadhani hedhi yangu imepitiliza siku zake na bado inaendelea, nifanyeje na Ramadhani inaendelea?
Naam. Hedhi ina desturi, haiko uniform.
Naam.
Yaweza kuwa wakati fulani kidogo, yaweza kuwa wakati fulani nyingi.
Mhm. Naam.
Hedhi pia yapelekwa weather, ya interfere mambo ya hedhi, baridi au joto, kazi nyingi, angalia kazi nyingi unavyotembea, mwendo unaokwendea kazini na kadhalika na kadhalika.
Naam. Mhm. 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 Naam.
But kuna kipimo.
Mhm.
Kipimo wanavyuoni wameweka mpaka siku 15. Hedhi imekutoka, hisabu. Usidharau kuwa wewe watokwa na hedhi huna habari.
Naam.
Ni masul Mwenyezi Mungu, wayasalunaka anil mahidhi. Mwenyezi Mungu anaikalia, ina sharia na hisabu zake.
Mhm.
Ikalie hedhi siku ya kwanza mpaka ya 15, au ikalie hedhi kwa aghlabu ya siku zako unazopata hedhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nina siku 6, miaka nenda miaka rudi.
Mhm. Naam.
Mimi nina siku ikizidi siku 7, miaka nenda miaka rudi.
Naam.
Fanya mpaka siku 7, oga, iliyobakia yaitwa damu ya istihadha.
Mhm.
Lakini wanavyuoni kuna waliokwenda siku 15 ndio ungi wa hedhi, kuna waliokwenda mpaka siku 60 na kadhalika.
Istihadha. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Ikifika wakati ule ambao wewe mwenyewe, mimi aghlabu ilikuwa hedhi yangu haivuki wakati huu, hisabu hizo siku.
Mm. Mhm.
Mara nyingine yaweza ilikuwa kuongezeka na kupungua hedhi si matatizo, ni dasturi zinazompata mwanadamu, shafahamu.
Hufanyika. Ehe. Mhm.
Nao ikifika pale kuna damu yaitwa istihadha, ni damu hutoka tu, ushaelewa.
Mhm.
Oga hedhi yako, tawadha, panda mswala.
Naam.
Istihadha ishuke ndoo nzima, endelea na swala yako, huna matatizo.
Aya, nachukua comment hapa kwenye YouTube, naona Ryan Sesmo amepiga high five na pia ametuma peace, shukran sana.
Naam.
Ahmed Shaf, mashaallah. Ryan Sesmo, mashaallah.
Kuna mmoja anasema Sheikh, lakini ayasemayo ni kweli jamani, subhanallah, mtu anashiba lakini bado akili iko kwa faluda na matobosha frijini.
Naam, naam,
Shukran for the reminder. Haya, najiita servant of Allah. Alafu Rea anasema hata mimi nakubaliana na Sheikh, kweli Allah apenda moyo wenye kusaidia na kujali wenzao.
naam,
Haya, shukran sana kwa komenti zenu Sheikh. Nikirudi kule katika maswali, mmoja anasema, kwa hiyo lile swali limejibiwa. Anasema naomba kujua Qiyamul Layl ni nini? Chepkoech kutoka Mazeras.
naam,
Nilizaliwa Mkristo nikaslimu. Naomba kujua Qiyamul Layl ni nini?
naam. Karibu mama katika Uislamu, Mwenyezi Mungu atakuzidishia imani.
Subiri Sheikh, tupokee simu kwanza.
Naam, naam,
Horizon TV, hello.
Hello.
Horizon TV, hello.
Hello, habari yako?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kaka.
Naam, nilikuwa niko na
Naam.
okay, nasema ilikuwa.
Nafikiri tumempoteza. Pole kakangu. Rudi tena ukipata nafasi. Haya, Chepkoech, swali lako hili Sheikh.
naam.
Qiyamul Layl ni nini?
Ukali mgeni katika Uislamu mami, lakini ni hivi, katika Uislamu kuna ibada mbalimbali nyingi.
Naam.
Kuna ambazo ni lazima mwanadamu afanye Muislamu, ambazo ni lazima.
Naam.
Katika zile zile ibada ambazo ni lazima, kama zile ziko za kujitolea.
Naam.
Tuna swala tano za lazima, tena na nyakati zake.
Naam.
Huwezi kuchukua ile ukapeleka huku, ile ukarudisha huku, kwa nyakati zake. Umeshaelewa? Lakini kuna swala sasa za kujitolea. Mwenyezi Mungu ana admire kumuona tatajafa junubuhum anil madaji. Mtu hii za mchana, kwa sababu ulikuwa wasikia joto, afadhali nikatawadha kabisa.
Ehe.
Unaona kuna na mvutio.
Naam.
Msikitini pale nitaona na jamaa, kuna deal, kuna hivi. Lakini Mtume asema katika swala bora ni zile unazoswali wenzako walala.
Naam.
Kuna baridi usiku, ukainuka ukaenda ukatawadha, Mwenyezi Mungu anacheka akikuona umejitolea, furaha zake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ninavyomjibu mami kwamba qiyamul layl ni kusimama usiku kufanya ibada.
Naam. Ngoja kidogo Sheikh, naona simu tayari imeshapokewa. Horizon TV, hello. Hello Horizon TV.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Horizon TV, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kakangu, swali lako.
Alikuwa anauliza na namsikia Sheikh Juma Amir
Naam.
auliza, kuna hapo amesema katika siku 15 ndo mwisho wa mwanamke kwa hedhi yake.
Mhm.
Sasa baina yeye na mume wake,
Naam. Punguza sauti ya TV yako kakangu ndio tupate kukusikia pia.
baina yeye na mume wake,
Naam. Ehe, ana mume wake.
baina yeye na mume wake
Mhm.
katika hiyo ashaoga sasa, katika hizo siku 15 damu nyingine ambayo yatoka sasa, yeye na mume wake wawe mbali ama vipi?
Haya, utajibiwa kakangu.
Nimekuelewa. Habari ni hivi, baadhi ya wanavyuoni wameweka siku 15, kuna waliokwenda zaidi, ushaelewa.
Umelipata. Naam. Naam.
Lakini sasa huyu anavyouliza ni kwamba ndiyo mimi, kwa sababu kwa Kiislamu kumwingilia mwanamke katika hedhi ni haramu, haifai, ushaelewa.
Naam. Haifai kweli. Ehe.
Sasa huyu ankwenda siku 15 ameruhusiwa kuswali, je, mimi
Mhm.
na yeye pia naye anaruhusiwa? Ikiwa ni damu ya istihadha, aingiliwa mwanamke na damu yake,
Mhm.
yategemea. Sisemi ikawa ni lazima, Ikiwa waona kwamba wataka kumwingilia, wakati inapothubutu kwamba damu ile si ya hedhi, ni damu ya istihadha.
Naam. Mhm. Naam.
Yani istihadha ni damu ambayo yatoka tu hivi, Mtume asema ni mishipa fulani.
Naam. Naam.
Sasa katika siku hizo mke wako ana istihadha, waweza kumwingilia kisheria, hakuna problem.
Okay.
Naam.
Haya, Fatma J Mrisho pale YouTube anasema shukran, karibu. Ryan anasema asante, nipo nanyi hadi tamati, naipenda mada. Japo mimi Mkristo ila nasoma mengi na mageni ambayo napata.
Naam.
Allah awajalie nguvu wakati huu wa Ramadhani. Tupokee simu. Horizon TV, hello. Hello Horizon TV. Horizon TV, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Na mimi swali
Naam, swali lako, punguza sauti ya TV.
nataka kuuliza swali. Na
Swali lako.
nataka kuuliza swali. Halo.
Naam, uliza swali lako kakangu, tunakupata.
Basi mimi ni mama ambaye yeye na swali, na swali langu la anahesabika tena kama amefunga swala ilikuwa Ramadhani.
Naam. Naomba urudie, una msichana wako ambaye haswali. Ehe.
Ni mama bibi yangu aswali
Ndiyo, haswali.
alafu afunge Ramadhani, ni halali kupika tena?
Ehe. Ala, haswali. Je, ni halali kupika? Haya, nafikiri ndio hivyo. Anauliza, anasema ana msichana wake ambaye haswali.
Naam.
Je, inaruhusiwa kwake yeye kupikia walofunga? Nafikiri ndivyo alivyonuia.
Ilikuwaje ukamseti akawa aweza kupika asiweze kuswali, ambapo kupika ni kazi nyingi kuliko kuswali? Jaribu kusema naye Sheikh, ikiwa imefika mpaka yuwawapikia, jaribu kusema naye, usikate tamaa.
Naam. Naam. Kweli.
Fadhakiri nafaati dhikra, jaribu kusukuma, jaribu kuona kwamba ikiwa ameacha kabisa, jaribu kuonesha munapata hasira, hamuridhishwi, hamumfurahiki, angalau asimame afanye ibada.
Naam. Naam.
Naam.
Haya, Malion
Hatukuisha na yule msichana aliyekuwa ataka kujua qiyamul layl.
yule Chepkoech.
Chepkoech.
Ehe.
Qiyamul layl ni kusimama usiku kufanya ibada. Hizi swala hizi hizi ambazo unaziswali mchana au pengine mpaka na kuingia usiku kidogo, kuna kuwa ulale uamke tena kwa uwezo wako.
Naam. Naam.
Waweza rakaa 2, waweza rakaa 6, waweza rakaa 10, taratibu kumswalia Mwenyezi Mungu usiku.
Naam. Naam.
Tena wakati huo wawe na wengine wamelala, wewe umeamka na baridi zote, wenzako wamejifunika blanketi, wewe umetupa blanketi, pengine una mwenzio ubavuni ama ukamwamsha, ambapo litakanalo nkumwamsha yule.
Naam.
Mtume asema Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamke anayeamka kuswali usiku akamwamsha na mumewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Ikiwa mume usingizi umemzidi, ukachukua maji ukamrushia rushia usoni.
Chezea kofi.
Lakini hayo yatakayawe masikizano ya mapema, sio ukapigwa makofi leo ukasema Juma Amir ndiye aliniambia. Haya ni mambo ya kutiana maji usoni, ni katika viungo vya romance, katika lazima kuwe kuna masikizano ya kupendana.
Okay. Kweli Sheikh, ndo nilikuwa nasema sasa hivi.
Na yeye mume vile vile yuambiwa Mwenyezi Mungu amrehemu mtu anayeamka usiku kuswali akamwamsha na mke wake.
Naam.
Ikiwa mke wake usingizi umemshika ni mwingi, ukamnyunyizia nyunyizia vijimaji. Kuna wanawake wajua karate siku hizi, chunga sana kwenda na kikombe cha maji. Haya ni masikizano ya upole na utaratibu. Naam.
Usende na ndoo ya maji ukamwagia mwenzio ukasema Sheikh Juma Amir aliniambia.
Kabisa. Wewe hutaswali na yeye hataswali, itakuwa nkupiga deki mpaka asubuhi. Naam. Naam.
Haya. Maliun Abdallah Anapongeza kipindi, anasema asalamu alaikum, masha Allah, wa alaikum salam, na pia ametuma thumbs up. Pia amesema jazakumullahu khair, shukran sana. Awadh Buko anasema masha Allah. Fatma J Mrisho hapo kwa maji ya usoni, Sheikh utapata kofi, thubutu. Haya ndio comments zilizoko kwenye YouTube mtazamaji. Pengine nikiangalia tu baadhi ya comments ambazo mliweza kuzituma kwenye arafa, manake muda haupo nasi tena. Haya, kuna maswali pia yameweza kuingia. Iwapo mtazamaji umetuma maswali yako na bado hatujayajibu, usitie shaka wala usihofu, tupo nawe. Wiki ijayo inshallah tutaweza kuyajibu maswali yako kabla hatujaanza kipindi. Mmoja anasema Yusuf kutoka Likoni, shukran sana na wapongeza hapo kwa maji Sheikh, mimi naweza amka nikitia mtu kofi, lakini kama ni maelewano ni sawa.
Naam.
Assalamu alaikum, program nzuri sana masha Allah. Swali langu, haya swali lako inshallah tutaweza kulijibu katika kipindi kijacho. Kwa sasa nasikitika muda umekwisha, lakini tutakapojaliwa inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atupatie uhai, nguvu na afya za kukutana tena siku nyingine kama hii mtazamaji, wikendi ijayo Jumapili, na tutazidi kuwasiliana na kujulishana, kuongozana kupitia sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Quran na Sheikh Juma Amir.
Naam. Allahumma salli wa sallim wa barik.
Sheikh, shukran sana.
Nafurahi sana, twawaombea Mwenyezi Mungu Waislamu wote inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie somo zetu zikubalike, na vile vile tunataka tusimame kwa dua, kila mtu amuombe Mwenyezi Mungu janga lililowapata wenzetu katika mafuriko, janga lililowapata wenzetu kwa maradhi mbalimbali, kisirani hiki kilichongia ulimwenguni.
Amin. Naam. Kweli. Naam.
Tumuombeni Mwenyezi Mungu sote kwa umoja, na Mwenyezi Mungu atatuondolea tabu zetu inshallah.
Amin, amin. Inshallah atatuondolea. Shukran sana kwako wewe mtazamaji kwa kuweza kutenga muda kuungana nasi. Wote waliopiga simu na nyote mliotuma arafa nazipata hapa. Wengine wameomba namba ya Sheikh Juma Amir, inshallah nitaweza kukutumia baada ya kipindi mpaka majaliwa yake Maulana. Shukran sana kwa timu iliweza kufanikisha kipindi hiki kuanzia Brother Faisal Abdul Ghafur, vile vile pale Brother Idris nikimwangalia na producer wangu Isa Mtama. Nasema shukran sana kwako mtazamaji. Maasalam, saum makbul.
Shukran. Tamam.